Kama vile tu wa insurance, NHIF, sio nini nini. Other receivables ni watu wengine ambao wanawadai. Umenipata? Eh? Anaweza akaamua kuvunja kwa staili hiyo. Kama tulivyokuwa tunavunja zile receivables kutumia category, labda tuna local, sijui foreigner, anaamua. So it's about them, it's not a must. So as what Inaya does, it gives you the ability ya kuorganize unavyotaka wewe. Na kwa mfano setup ambayo mimi ninayo hapa sasa hivi ya simple tu accounts payable na accounts receivable is something ambao watu wengi wanatumiaga hivyo tu, huwa hiyo detail hawatakagi sana wakati wanatoa vitabu vyao vya mwisho, lakini kama vitabu vyao vya mwisho vinawaomba waoneshe hivyo, then it makes sense kuwafanya waoneshe hivyo. Utakuta kuna watu wengine huwa wanavunja hata zile, I mean, ukiangalia hapa, if you look at my billable item categories, nimezivunja in terms of only goods and services, ha? Kwa hiyo goods zote nimeziita sales revenue, any other service nimeita service revenue. Kwa hiyo nikiangalia kwenye nini yangu, income statement yangu, I'll only have, kwa sitaki kwenda tena huko, that's what I was talking about. If I go back to my income statement now, just do it annually, I'll only have my income categorized only in two things: sales revenue, service revenue. Of course kuna consumer transaction charges nyingine. This is another service ambayo iko sifuri. Umeona? Lakini mtu mwingine hapa angesema labda angetaka kuona labda drug sales, consumable sales, kwenye service anataka kuona labda clinic sales, sio nini, angezivunja kwa style hiyo hapo. So in the same manner, akitaka kufanya hivyo, maana ataendelea kutengeneza hizo account, atatengeneza category tofauti kule kwenye billable items, ataendelea nayo. So in the same manner, receivables kwa mfano, hizo naangalia kwenye balance sheet, ya. If I want kwenye balance sheet yangu, receivables zangu kwenye balance sheet hapa, umeona? Hapa nina account receivable peke yake na loan to employee na VAT receivable, lakini hizi account receivable nataka nivunje nione labda kwa kuna NHIF naiona peke yake, labda NHIF receivables, strategies receivables, sijui kitu gani receivables. I can just create those different accounts na kule kwenye billable item category nikaziweka hizo tofauti, billing category nikaziweka tofauti inavyotakiwa. So it depends on how detailed you want this final report huku juu iwepo. But kumbuka mtu anaweza akaamua asifanye hivyo, kwa sababu nikitaka kuona hizi account receivable zangu, I can still see the accounts receivable by simply just going to my receivables aging report. Umeelewa, eh?
Yes.
Yeah? Lakini kwa sababu mara nyingi hizi wanaziprinting, wanaenda kusubmit kwa auditor, wanasubmit kwa final reports. Wao ule mtu ambaye anapelekewa ripoti hii ndo ana determine how deep it has to go. Kwa hiyo sisi tusiamulie, mteja mwenyewe anasema nataka hiyo deep hivi. By default naye ina split tu. Kwa mfano ukija ina ship hujachange chart of accounts, inakuwa ina sales revenue, service revenue, sales for goods, service for services. Basi imekamilisha. Inakuwa na accounts receivable kwa ajili ya watu wote ambao tunawadai, inakuwa na accounts payable kwa ajili ya vendors wote tunadai. Accounts receivable ni kwa ajili ya wateja wote ambao tunawadai, accounts payable kwa ajili ya vendors wote ambao tunawadai. Inakuwa imekamilisha. Kuna swali jingine au hapo unahitaji clarification zaidi kama sijaelewa? Mimi na tendency ya kuongea haraka, so feel free to ask.
No, umeshalijibu swali langu.
Tuendelee kidogo, naendelea kwa confuse zaidi kidogo. One last element. Sawa. Sasa serikali yetu pia inapenda sana kufanya kitu kinaitwa, inafanya vitu ambavyo kuna kitu kimoja extra ambacho serikali inafanyaga, ina tax mbili. Kuna tax ambayo tushaiona pale sasa hivi ya VAT, nishaelezea kuhusu VAT receivable, VAT payable, namna kuilink na inafanyaje kazi. Tukaona jinsi VAT inavyotumika kwenye billing na tukaona jinsi VAT inavyotumika kwenye procurement, kwenye paying. Sasa kuna tax nyingine moja ambayo inatokeaga inaitwa withholding tax. Hii withholding tax serikali huwa inakuomba unapomlipa mtu, sawa? Pale unapomlipa mtu basi kama wana rate tofauti na vile, kama ni service shikilia 5% usimpe, ichukue kwanza. Umeona? Alafu what would happen is at the end of the year 5% ya kila mauzo huyo mtu anapoenda kila anapoenda kulipwa anakuwa yamekatwa. Yule mtu at the end of the year akienda kusubmit return zake ataonekana kwamba kama final kodi yake itakuwa less than withholding tax, then serikali itamdai. Kama itakuwa more, itaforward ile withholding tax kwenda mwaka unaofuata. Sijui if I'm making any sense. So withholding tax ni kama vile serikali inachukua kodi kabla na inakutumia wewe biashara kuishikilia hiyo withholding tax.
Now let's see how we can add hizi concept ya withholding tax kwenye Inaya. Tunatumia idea yetu ile ya additional charge. So I'm gonna go in, I'm gonna create a new additional charge. Nitaiita withholding tax. Withholding tax inatoka UHT na zinakuwa na percentages. Kuna 3, 5, 6, 8, 10 na inatokana na kitu gani mtu ambacho anakufanyia. Umeona eh? Nafikiri kuna 3, 5 na 10. So I'm gonna use the withholding tax ya 5%. Nitaita withholding tax 5%, nitasema hii ni tax, ni withholding. Sasa hapa nakuja idea tena receiving na paying account. Hapo kwenye kifaa. Naweza nikauliza tena, nikisema receiving account inamaanisha nini na paying account inamaanisha nini? Swali. Kumbuka kama tulikuwa tunaongelea pata VAT. Anybody chip in? There's no wrong answer.
What's the question?
Gumu. Eh? Receiving account, paying account.
Can you repeat the question?
Nataka niulize hizi receiving account na paying account hapa ni nini? Sababu tushaongelea wakati tunaongelea VAT jana.
Okay.
Receiving account ni Aha. Karibu Alois.
What I understand mara mwisho receive ni ile ambayo unatakiwa uende ukapay, yani account utaweka utahifadhi kwa ajili ya kupay your tax, lakini paying account inakuwa ni kinyume chake. Sasa una ipo kwa ajili ya kureceive, yani vice versa.
Sio kweli.
Yeah.
Vice versa. So the biggest way, first way kushika ni kusema labda ni vice versa, lakini another way kushika ni kwamba wakati napokea hela nitatumia receiving account, wakati na pay hela itakuwa ni paying account. So ili nisiwachanganye, I'll go back to VAT. VAT unapokeaga kwenye nayo unapokeaga hela wakati gani? Mteja anapokulipa, si ndio? Ndio unapokea hela. Kwa hiyo receiving account ni pale mteja anapotulipa sisi, tutaweka kwenye account. Lakini mteja akitulipa sisi VAT, VAT sio ya kwetu, ni deni. Umenipata? Ni kitu ambacho tukapeleke serikalini, ndio maana inakuwa sasa wakati napokea hela receiving account, inabidi ni rekodi kwenye VAT payable kwa sababu inabidi nikalipe hilo deni. Wakati ninalipa paying account, inabidi nikailipe ni rekodi kwenye VAT receivable, maana mimi nitakuwa naidai serikali, nishalipa VAT. Sawa? Now let's go to withholding tax. I hope that is clear. Don't worry, kwa lakini wewe kumbuka tu kwamba receiving account ni account pale unapopokea hela. Paying account ni account ambapo nalipa hela. Basi. And then ukianza kufuata hiyo logic kuendelea mbele, you can easily follow kujua kwamba hii ni asset au liability. Hii ni deni ambalo nadaiwa au ni deni ambalo nadai mtu. Sawa, let's go to think about withholding tax. Withholding tax nilisema ni kwamba nitakupa mfano wa withholding tax ambayo mnaweza ikawa even closer to you guys. Withholding tax kwa sheria ya Tanzania, kama umepanga nyumba, sawa, ukapewa kodi, labda umepewa kodi yako 100,000. Kwa sheria ya Tanzania inasema kwamba wakati unaenda kumlipa mwenye nyumba wako usimpe 100,000 yote, kwa sababu ukimpa 100,000 yote anasema inawezekana sana kulipa kodi akaiminya. Kwa hiyo serikali inakutumia wewe kucollect ile kodi, inasema ukiwa unamlipa mwenye nyumba wako, sawa, ukampa, anakwambia rent yako ni 100,000, usimpe 100,000 yote, kata 10% kwa shilingi 10,000, mpe 90,000, alafu ile 10,000 baki nayo ilete TRA. Tuko pamoja eh?
Yeah.
In the same manner, imagine wewe ungekuwa ndo mwenye nyumba, umempangia mpangaji wako kodi 100,000, wakati anakulipa hata kupa 100,000 yote, atakukata 10,000. 10,000 ataipeleka TRA. Tuko pamoja eh? Alafu mwisho wa mwaka wakati unalipa kodi yako, kabla labda TRA anasema tunakudai 30,000, utasema a nadai wewe mwenye nyumba sasa anasema nadai kodi saa 30,000, lakini kuna renters wangu hapa nilimkodishaga mtu nyumba akanikata shilingi 10,000. TRA ataangalia ataona, ah, kweli kata shilingi 10,000, basi kodi yako ni shilingi 20,000. Hiyo ndio idea ya withholding tax, na hii iko across many things. Sasa withholding tax inakuwa slightly, inakuwa kwenye hizi account inakuwa opposite ya nini? I think let me see, do I have withholding tax here? Yeah, let's create these accounts za withholding mbili. Tutakuwa tuna withholding receivable, maana yake tuna ambayo tunaidai serikali, na withholding payable ambapo serikali inatudai sisi. So how do we go about it? I can just go to accounts.
About this already. I just go to accounts. I can use a chart of accounts lakini nione ile kodi zinaendaje. So tunaanza na ile asset ambapo mtu akitukata sisi hela inakuwa ni asset. Akitukata withholding tax. Kwa hiyo kama wala mimi kama vile mimi na own nyumba afu na mpangaji wangu amenikata hela kaipeleka serikalini. Kwa hiyo inakuwa ni asset kwa sababu maana baadaye naweza kwenda kuiclaim kule serikalini. So I'll create kwenye under receivables hapa nitatengeneza 0512, nitatengeneza account ya withholding tax paid. Sawa, paid. Paid maana nimeilipa. Au I can also call it, nimeita paid, acha vitu hivyo hivyo. Paid. Nitasema account group yangu ni receivables. Sababu this is a receivable. If I'm making any sense. Kwa maana mteja wetu kwenye kesi mwenye nyumba mpangaji wake ameishikilia, kwa maana inaita withholding tax paid na ni receivable kwa sababu tutakuwa tunaidai serikali, tumelipa kodi kabla ya mwisho wa mwaka.
Nini maana ya hiyo checkbox contra account?
Hii achana nayo sasa hivi, huwa tuitumiage.
Ah, okay.
So iache tu, tutakuja kuideprecate. Yeah. Next thing ambacho tunaitafuta hapa, tunakuja kwenye expense, kwenye liability, deni. Umeona? Kwenye other liability hapa tutatengeneza, sorry. 1511. Mimi naangalia code tu hapa, msishtuke. 1511. So I'm going to create another one, 1512. Current liability. Tutasema hii ni withholding tax received. Maana yake mimi ndo kama vile yule mpangaji sasa, wakati na rekodi nimemlipa mwenye nyumba nikamkata 10,000. Sawa? Sawa. Na hii ikawa inaita withholding tax received, it is a liability kwa sababu tumeishikia ile 10,000, inabidi at one time in the future tuwapelekee TRA. I mark that account, I create it. Now I'll go back to my additional charges here. Nitatengeneza withholding tax ya 10% hiyo ambayo nilikuwa nataka kuitengeneza pale. Nikaita WHT 10%. Nasema kwamba ni 10%. Receiving account anaweza kuguess hapa itakuwa ni ipi kati ya withholding tax paid au withholding tax received? Kama mmeelewa somo. Eh?
Withholding tax paid.
Withholding tax paid. Alois unasemaje? Lakini msijali sana kuhusu hapa. Hii account itabidi wao wanajua bado tunaenda kumfundisha. Alois unafikiria itakuwaje? Withholding tax paid au itakuwa withholding received nikiwa kwenye receiving account?
Ah, pay.
Kumbuka nikisema itakuwa paid. Turun logic yetu. Mfano wetu yule wa nimesema kama withholding tax paid ni withholding tax paid, manake withholding tax ambayo tumeshalipa. Kwa mfano mimi ni mwenye nyumba, mpangaji wangu nimemtolea kodi ya 100,000, akaniletea kodi shilingi 90, kama mbona tuna shilingi 10,000, akaniambia hiyo 10,000 hiyo, sawa? Hiyo 10,000 hiyo nimewapelekea TRA, ndio withholding tax paid. Withholding tax received ni pale yule mpangaji sasa mwenyewe anavyorekodi yeye, atasema kwamba wakati napeleka kule nimemkata nili wangu 10,000. Kwa hiyo wajibu hapo actually it is vice versa.
Oh.
Umeelewa?
When I'm receiving payment, sawa? No, sorry, mko mmepatia bwana. Mimi mwenyewe najichanganyaga. When I'm receiving payment, sawa? Alafu mtu akanikata, itaenda kwenye withholding tax paid. Umeelewa eh? When I'm making payment,
Itaenda kwenye receipt.
received. Mimi nikamkata mtu, nitaweka kwa sababu hii ni liability, hii nyingine ni asset. Sawa? Let's just save that and see what changes.
You have to.
Now I'm going to go to POS, nitaanza na POS tuone jinsi inavyoonekana hiyo kitu. Nitamuuzia mtu service moja. Let's go to the main store. I'll select my customer. Kwa napata shida hii. I go to my anonymous cash customer, let me just delete that. Nitamuuzia huyu pia soda. Nitamuuzia tu service yoyote, any billable item. Let's say nimemuuzia specialist consultation. Sawa eh? 40,000. I process sale cash. Lakini wakati ananilipa, sawa? Anakataa kunilipa 40,000 yote, anasema hii 40,000 shilingi 10,000 inabidi nipeleke 10% yake ambayo ni shilingi 4,000 inabidi nipeleke serikalini. Umeelewa eh? Inapokuja concept ya withholding tax paid, umeona? Kwa nikitika hapo umeona imetokea WHT 10%. Unavyozidi kule nyingi 10, 3, 5 zinakuwa zinaonekana hapo. Kwa unaweza ukasema wakati mtu ananilipa amenikata, akikukata unatika ambapo tumekukata 10%, itasema hapo 4%, sorry 10% shilingi 4,000, kwa hiyo atakulipa shilingi 36,000. You can say fine, kwa kubali kwa process sale yako. Now let's go look at what transaction imeingia kwenye accounting. Go if I go to all transactions, now if I go down, umeona withholding tax paid shilingi 4,000 imeingia 36, lakini mauzo yetu kwa siku hiyo ni shilingi 40,000. Umeelewa?
Yes.
Sawa. Let's see what happens in case tunalipa. So I'll go to instant purchase. Let's say mimi pia nimeanza kuimplement hiyo kwa watu wangu ambao nawalipa. Siku nataka kumlipa Dawasco, nimenunua maji na mkata Dawasco withholding tax. Nanunua maji yangu ya shilingi 10,000, nika process. Lakini wakati namlipa Dawasco ile 10,000 nimeshikilia 10% ambayo serikali nataka nishikilie. Umeona? Nimechukua 1,000, sema mpe shilingi 9,000 peke yake. Kwa hiyo nitampa 9,000 peke yake. Na pay, maliza. Na when I look at that transaction nitaona kwamba expense yetu ya water and sewage ni shilingi 10,000, which is fine, si ndio? Lakini katika 10,000 nimemkata 1,000 nipeleke serikalini, 9,000 nimechukua mimi. Tuko pamoja, umeona eh? Tuko fresh. Now let us go and look at our balance sheet ya leo, just to make sure mmenipata vizuri.
Yes.
If I go to balance sheet, sema sasa hii itaonyesha leo ndio ngapi hapa, haitusaidia kwa sababu hizi inaonyesha as of hiyo tarehe, itaonyesha tarehe nyingine zozote. So mpaka hapo tulipofikia tumeona all possible transaction. Jana tulianza na za billing ambapo tunapokea hela. Leo tumeangalia za procurement ambapo tunalipa watu hela, za purchasing, na tumesema kwamba billing kuna billing ya ambapo unatoa receipt na billing ambapo unatoa invoice. Receipt maana umepokea hela, invoice maana umerecognize deni. In the same manner kwenye malipo tuna instant purchase ambapo inaenda kwenye hela directly, na tuna ya invoice ambapo inapitia via some payable account ambapo inakuja kulipa baadaye. Pia leo tumeangalia concept ya withholding tax na kuonesha jinsi inayo inakuletea withholding tax automatically. Tuko pamoja?
Yeah.
Yes.
All right. Now I think from there you can actually see kuna report ya withholding tax paid na withholding tax received. Ndio hizi hapa. So if I look at my withholding tax paid, nitaona leo nimelipa shilingi 4,000 kwenye transaction yangu 40,000. And if I go to my withholding tax received, kama kwa hujui maana yake nini, nitaona nimeshikilia shilingi 1,000. Kwa hiyo hii 1,000 kila lazima, tofauti na VAT, hii sio kwamba inakukalkulia baadaye. Hii 1,000 inabidi niipeleke TRA lazima kama mwezi haujaisha. Sasa hivi saa 7:20, nikaribishe maswali. Kama mna maswali tuta break hapo, tutarudi kesho, tutaangalia jinsi ya tutapitia zaidi hizi ripoti. Tutakuwa zaidi sasa hapa kwenye IFRS account, tutapitia kila kitu kimoja hapa na kujaribu kuelewa kinamaanisha nini na kwenda kinaenda vipi, na pia tutaangalia kwa tutaanza na reconciliation na kufanya reconciliation, after tutakuja kufanya hizi ripoti zote hapo moja moja mpaka tutazimaliza in details.
Bwana,
Naam.
could you go back to POS wakati una process billable? Hii info au no, nilikuwa nataka nikuulize kwenye hii invoice payment.
Ni process bila nyingine, sio? I just
The next button, invoice payment. So from there naweza pia kufanya
Kwa mfano huyu mteja wetu ya withholding, anaweza ku withhold. So kwa mfano wakati una recognize invoice usifanye withholding. Withholding ni wakati anakulipa. Hii ya kwanza nilifanya sababu nilikuwa ni cash transaction yani. Unaelewa? When I say cash it means it's not an invoice, sio la deni, analipa papo kwa papo.
Okay.
Kwa lakini ya invoice pia, kwa mfano mteja ana invoice tunadai shilingi 8,000. I can add more, let's say ninunue GP, nita process sale. Wakati nafanya postpaid hapa, ingawa inaonekana hii, lakini hutakiwi kui recognize wakati huu. Withholding tax ni pale ambapo unapokatwa. Umeelewa eh? So let's recognize kwa mfano hiyo, nasema ni postpaid itaenda.
Okay.
Kwa hiyo nikiangalia invoice juu sasa hivi ni shilingi 13,000. Umeona eh? Now when I'm doing invoice payment, I can actually go back mpaka hapo. Unaona kuna 40,000, 5,000, 5,000. Kuna invoice tatu actually. Umeona? Kuna invoice zingine za zamani. You see, unaona hii ambapo alipaga shilingi 33,000 ikabaki 7,000. Kuna hii nyingine 5,000, kalipa 4,000 ikabaki 1,000. Kuna hii ya kwetu ya leo ambayo inadaiwa full. Kwa hiyo total inadaiwa shilingi 13,000, si ndio? I can go and say receive payment. Wakati kulipa ile 13,000 nikasema kwanza sio lazima receive 13,000 yote. Naweza kama nilipe 10,000 tu, lakini nika withhold katika 10,000 10%. Kwa hiyo itashikilia, alikuwa anataka tumlipe 10,000. Umeona? Ili ni dazo.
Yeah, go.
Sorry?
No, endelea.
Let me go kwa invoice moja moja kwanza ili nisijichanganye. Kwanza hii 5,000 ya leo peke yake. Hii nyingine nataka ni cross check kwa nini imekuja hivyo. Imekuja 50,000. Imekuja 50,000 kwa sababu kutokea zamani kwa hesabu invoice zote zilizokuwa select hapa. Sawa? So I can go receive payment. Nasema withhold 10%, itakamata shilingi 500. Umeona? Same way. So hii during invoice payment ndio unafanya withholding tax. Yaani unamkata mtu hela wakati anakulipa.
Okay.
Sawa?
Yeah.
Kwa I can receive my payment hapo, it will do the same thing. So if now I go back kwenye all transactions, nikishuka chini nitaona kwanza ile 5,000 service revenue kwenda accounts receivable, alafu wakati ananilipa ile 5,000 alinikata withholding tax paid shilingi 500, cash box ikaingia shilingi 4,500 peke yake, na ile deni lote likawa limefutwa la shilingi 5,000 la hapa juu. Na muona inayo imenarrate yenyewe automatically payment for invoice by anonymous cash customer huyo less withholding tax 10%. Swali jingine au kama hujaelewa hapo ni clarify.
No. Hapo nimeelewa, labda kama mwingine. One last question. Alois, you are speaking.
Yeah, mimi nilikuwa na swali.
Nilikuwa nafikiria kuhusu additional charges kama item, labda unatoa service fulani, labda internet au nini, lakini kwa kila item unaoenda kuiuza au kwenye kila service unayoitoa kuna 2% inaenda labda kwenye, labda tuseme TCRA wanachukua. Sasa ile inaingiaje katika mfumo wetu hapa?
Ile unaweza ukaiongeza tu, unaongeza tu hapo kama unafanya hivyo, ingawa mimi kama unataka ku keep track, of course watu wengi huwa, sidhani kama kuna mtu ambaye inahitajika kufanya hivyo. Yaani kwa mfano ukichukua, ukiwa unalipa maji,
Okay.
ukiwa unalipa umeme, kuna hela fulani ambayo inaenda REA, inaenda nini, si ndio?
Ndio.
Sio kitu gani levy, lakini kwako wewe kama mteja haikuhusu. Umeelewa? Hakuna hata siku moja ambapo itabidi kuchukua ile hela ya REA uipeleke wewe manually REA. Umeelewa eh? Kwa hiyo you wouldn't do,
So what if wewe ndo unatoa wewe ndo unatoa huduma sasa unabidi upeleke.
wewe unatoa, unaiongeza tu hapa. Ni the same way kama nilivyo add VAT, WHT na add tu, lakini nikisema withholding itakuwa inaonekana kule kwenye zile payment method kama niishikilie. Nisipoweka hii itaenda fresh. Nikiweka kama ni tax itakuwa ina calculate kama tax, ni tax report basi. Lakini the same manner ukiadd hapo ukaweka account gani itumie ku keep track, kama ni percentage itafanya automatically yenyewe. Lakini ukishai add hapo, kwa mfano kama ni unapouza, let's say you need to also add, let's say hapa tuna REA, si ndio? Alafu ni fixed amount, labda kila transaction shilingi 200. Maybe I have a REA account, assume kwamba labda hii account ndio account za REA hizi, si ndio? Nisha set hizo account zangu, si ndio? Now when I do this, I must say which billable items ifanye hiyo issue, ama sio haitafanya, umeelewa?
Okay.
So if I go to billable items here, nikasema kwamba super special consultation, haijasetiwa bei. Let's say tumeset bei shilingi 1000, si ndio? Nikasema additional charge, umeona REA imetokezea hapo eh? Ikaongeza shilingi 200 yake.
Ah, sawa.
Umeelewa?
Sawa, nikupata.
Kama hii ina include au nitasema ina include. Alright? Tofauti ni kwamba now if I go to instant purchase, sawa. Kwenye billing lazima uziset manually katika kila item unayouza. Ili kuna mtu kwenye POS sasa asifikiria na click tu anauza, lakini wakati unafanya manunuzi unaweza ukazichagua manually. So if I go to instant purchase, nasema electricity hapa sioni REA wala nini. No, hizo nakuwa zinaga uko only withholding tax ndo zinatokaga wakati wa kulipa. Basi that's it.
Sawa, nimekupata.
Swali jingine,
Another question. Okay, this is more kwenye upande wa report. Jana ulituambia kama balance sheet inaonyesha assets na liabilities. Is there a report ambayo ina na equity?
assets, liability na equity.
Is there a report ambayo ita include all the accounts na their sub accounts? Like kama,
All the report about this, all the accounts. Sasa there's only five.
yeah, like the cost center kwamba
So no hapa
ionyeshe asset hii ilifanyiwa ukiacha kwenye transactions or transactions.
Okay, so standard account, inaitwa standard accounting sababu ni standard dunia nzima. Statement ziko tatu tu. Kuna balance sheet ambayo itafanya hiyo assets, liabilities na equity. Cash flow inaonyesha hela zina flow vipi. Hii inachanganya vitu vyote, lakini in terms of mfumo wa hela kuflow, nasema kama itaonyesha, nitakuwa nataka ni ina crash hii kesho tuiconfigure yote kwa pamoja. Okay, nimekubali, lakini naona haijaonyesha vizuri vizuri. Tunaweza kuconfigure wote kwa pamoja tukaelewa inafanya kitu gani. Mbona kwa when we come tomorrow tukafanya. Umeona? But these are like standard reports. Hakuna ripoti ambayo inaonyesha nini zote except trial balance. So if I go to trial balance, where is it? Here is my trial balance, yeah? Hii ndio itakuonyesha account zote na balance zake. Basi, that's it.
Ah, okay.
Umepata eh?
Yeah.
Ingawa kwenye Inaya sasa, now we are moving to somo la kesho, sio mbaya. Kwenye Inaya mimi nime add mimi kama mimi group summary Ambayo ukichukua hii ukachagua na account group, kwa mfano ukasema current assets. Sija set it up, we'll set it up tomorrow. Itabidi ni update template zangu. Nikiupdate template zangu tutaangalia kesho. Lakini ambayo ilikuwa inakuonyesha pa particular group, yani so itakuonyesha kwenye hiyo group subgroup zake. Basi. Lakini zile transactions zinapokuwa summarized, they can be summarized in only this part here. Can be summarized in balance sheet, cash flow, equity na income statement. Basi. Unaweza ukaingia kwenye Inaya, kuna course ambayo tutakufundisha kesho sasa ya journal. Hiyo concept ya journal, let's talk about it tomorrow. Ambapo Inaya unaweza ukatengeneza your custom journals na kuzi pre-configure unavyotaka wewe mwenyewe. We'll discuss that tomorrow. Naona leo muda umekwisha.
Okay.
Unless kuna swali jingine. Hamna swali. Basi kama hakuna swali, nipenda niwaruhusu, tutaendelea kesho muda huu, muda ule wa saa 4. Hivi kesho sidhani. Yes, tutaendelea kesho saa 4. Kama kuna wana changes nitazisema kwenye meeting ya asubuhi. Asante.